Ndugu mtazamaji wa channel yetu ya Life Changers, ni mimi tena mjoli wa Bwana Fulgence Kabakama na kukaribisha katika siku nyingine ya leo ambapo Bwana anataka kusema nasi juu ya jambo ambalo linahusu matabaka makuu manne ambayo tunapambana nayo katika vita za kiroho. Tunapopambana katika vita za kiroho, neno la Mungu limeandikwa. Acha tusome kidogo sawasawa na Waefeso 6 mstari wa 12. Imeandikwa, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya yeyote ambaye umemwezesha na umemjalia neema ya kusikiza neno hili na mafundisho haya. Baba, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, kwa Roho wako Mtakatifu akaweze kumwangazia, akaweze kuelewa maandiko, akaweze kuelewa mafunuo haya, akaweze kupata maarifa ili asiweze kuangamia. Baba, nakushukuru, ninatamka neema ya uelewa na usikivu na kuweza kupokea na kutumia kwa manufaa yake binafsi na wale wote wanaohusiana na yeye katika namna moja ama nyingine. Kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, ninaomba, ninaamini na ninashukuru. Amen. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, neno la Mungu liko wazi sawa sawa na huu mstari wa 12 katika hiyo Efeso 6 inasema tunashindana, au kwa tafsiri nyingine tunapambana, tunapigana. Hizi ni vita za kiroho. Sisi wote ambao tumemwamini Yesu Kristo kuwa Mwokozi na Bwana wa maisha yetu, waamini wote wa Kristo tunakuwa na vita, na hii vita tuna vita juu ya shetani. Lakini huyu shetani amegawanyika katika matabaka makuu manne, na neno la Mungu linatufunulia hapa. Tabaka la kwanza, neno la Mungu limeandika ni juu ya falme. Tabaka la pili ni tabaka la wenye mamlaka au tabaka la mamlaka. Tabaka la tatu ni tabaka la wakuu wa giza, na tabaka la nne ni tabaka la jeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Vile tunafahamu ya kwamba tuna ulimwengu wa aina mbili. Ulimwengu wa kiroho, manake usioonekana kwa macho ya kibinadamu, lakini pia kuna ulimwengu wa nyama au ulimwengu wa mwili ambao unaonekana kwa macho ya kibinadamu. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho usioonekana kwa macho ya kibinadamu umegawanyika katika aina mbili za ulimwengu. Kuna ulimwengu wa mwanga, ni ulimwengu wa Mungu aliye hai, ndio anatawala, ndio anataka sisi sote tuweze kuungana na kuhusiana na huo ulimwengu na tutawaliwe na ulimwengu wa mwanga wa Mungu aliye hai aliyejifunua kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini pia ulimwengu mwingine ni ulimwengu wa giza, ambapo shetani na hivi vitengo vikuu vinne ndio anatawala. Kwa hiyo tunapopambana, tambua ya kwamba kuna ili tabaka au kitengo cha shetani cha wakuu, wafalme na wa mamlaka na wenye mamlaka. Kwa hiyo katika kila eneo ambalo uko, katika kila eneo ambalo unaishi, katika kila eneo linahusiana na wewe kwa namna moja nyingine, aidha mahali unapoishi, mahali unapofanyia kazi, mahali unapofanyia biashara, mahali hata kwa shamba, kwa jambo lolote, kila eneo ambalo unahusiana na wewe, tambua haya matabaka makuu manne au vitengo hivi vikuu vinne ambavyo ndivyo tunavita navyo.
Shetani ndiyo amekamata au amejigawa katika vitengo vikuu hivi vinne. Kitengo cha wafalme wenye mamlaka na wakuu wa giza na jeshi ya pepo wabaya. Kwa hiyo katika kuomba, neno la Mungu linaposema kwamba tuvae silaha, katika mstari wa 13 nasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama, mtabaki kuwa imara. Kwa Mungu anazungumzia silaha zake hapa, sasa na mstari wa 14 hadi wa 17. Sasa lengo la Mungu katika hizi silaha tuweze kuziishi, yaani ufikie kuwa sehemu ya hizi silaha. Na silaha hizi ni kama ifuatavyo. Ni silaha ya kofia ya wokovu. Maanake lazima uwe umeokoka. Ukiwa umeokoka unakuwa na kofia katika ulimwengu wa roho, unaonekana ukiwa na kofia. Lakini silaha nyingine ni dirii ya haki au ya uadilifu kifuani. Silaha nyingine ni silaha ya ukweli kiunoni kama mkanda au kama mshipi. Kwa hiyo tuwe watu wa ukweli. Uadilifu, tuwe watu waadilifu, tuwe watu wa kuishi matendo yanayompendeza Mungu. Tuishi toba. Silaha nyingine ni utayari upatao kwa injili ya amani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa kuna swala la utayari hapa. Pole samani. Kuna swala la utayari kwa ajili ya habari njema ya injili ya Bwana wetu Yesu Kristo miguuni mwetu. Kwa ukiwa na utayari juu ya habari njema ya Bwana wetu Yesu Kristo, injili ya amani, unakuwa una muonekano wa kuvalishwa viatu katika ulimwengu wa roho. Lakini pia mkono wa kulia tunashika upanga wa Roho Mtakatifu ambao ni neno la Mungu. Upanga huu ndio unakata na kuharibu na kuangamiza hizi tabaka kuu nne ambazo tunapambana nazo. Na silaha ya mwisho ni silaha ya kushika ngao ya imani mkono wa kushoto. Yes, kama nilivyosema kwamba kilele ni kuweza kuishi hizi silaha, lakini pia wakati mwingine Mungu anataka tuvae silaha hizi kama ishara. Maanake unasema navaa kofia kichwani na kadhalika na kadhalika. Mungu akubariki kwa kuweza kujua siri ya matabaka au vitengo vikuu vinne vya shetani ambavyo ndivyo tunapambana navyo vita. Kwa hiyo Mungu kwa silaha hizi akujalie uwezo na nguvu ya kushinda hawa wakuu wa giza wenye nguvu, wenye mamlaka na jeshi ya pepo wabaya katika eneo unaloishi, katika eneo la kazi, la biashara na eneo lote linahusiana na wewe katika namna moja nyingine, katika jina kuu la Yesu Kristo na kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Amen. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na watu wengine ili pia waweze kunufaika kupata elimu hii, kupata maarifa haya yaweze kuwasaidia wasiweze kuangamia. Ninakubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante.